Mwalimu hesabu.
Aha.
Namna gani?
Niko sawa.
Nilidhani ndio inafaa ikubebe ufike haraka.
Itanichelewesha. Unajua hizi new models, eh?
Ehe.
Zinaenda polepole.
Okay.
Eh, na lazima nifike mapema, eh?
Ndio.
Kwa sababu wanafunzi naona wananipita pita. Wanafunzi wananipita pita na sio vizuri. Unajua nasemanga nini? Nasemanga kama mwalimu amefika mbele yako umechelewa.
Ndio.
Hata kama mlikuwa mmesema mnafika saa 7 na mwalimu afike saa 6, umechelewa.
Sana.
Kwa nini? Mwalimu hafai kufika mbele yako.
Ni ukweli, mwalimu.
Kwa sababu hiyo inanichelewesha, wacha niibebe.
Haya.
Haya.
Sasa tutatoa wapi pesa jamani? Na tulikula pesa yote Christmas.
Ni kama nakujua, eh?
Eh, Hata mi nakujua, mwalimu.
Nakujua. Eh, kijana. Hujanyoa? Kwa nini hujanyoa? Na si anafaa kuwe shule huyu?
Ah, nimeitiwa amefukuzwa shule kwa sababu ya school fees.
Ai, school fees aje si wewe uko na gari?
Eh, hii ni yangu.
Na si uko na logbook ya hii gari?
Eh, iko.
Ah, na kwa nini unateseka? Mimi hata ni vile nafuatilia logbook ya hii transfer ndio imenikalia.
Ah,
Eh, otherwise tungekuwa tulimaliza.
Logbook itafanya nini?
Unachukua hiyo logbook unapeana pale Mwananchi Credit na umepewa pesa within 6 hours uko na pesa.
Ah,
Rahisi hivyo, umepeana, umepewa pesa, alafu utalipa kwa sababu dawa ya deni ni kulipa, si ndio?
Nitalipa.
Eh.
Lakini kijana arudi shule.
Nashangaa nikiona mwanafunzi anakaa nyumbani na mzazi yako na logbook pale. Nakula sikukuu mnasahau kuna school fees. Hiyo ndiyo mbaya. Hiyo ndiyo mbaya.
Ilikuwa msimu yake.
Ambia wale wazazi wengine ambao hawana hiyo ujumbe.
Sawa, nitafanya hivyo.
Yes.
Niende Mwananchi ndio arudi.
Kabisa.
Eh.
Kijana, si wewe umechelewa already? Utanipata, eh? Utamuleta. Haya, sawa.
Kwaheri, kwaheri mwalimu.
Barikiwa.
Haya.
Haya.
Many unbearable hours later.
Wasichana muache maswali mingi na kupeleka mahali, badala ya ufurahie unaanza kusema na hapa umeleta wangapi? Hai. Nakwambia kitu unaanza kuniambia na hiyo umeambia wangapi? Nyinyi muache hizo maswali bana. Wengine mmepatana bahati mbaya wanaanza kukuuliza, "What are we now? What are we now? Wapi?" Hmm? Mimi kuna pesa nilikuwa nimebakisha by the way ya last year ya 2024, ndio nimekuja Mombasa kuimalizia kwa sababu pesa ya 2024 iwezi tumika 2025, sawa? Tunaacha vitu iko nyuma. Tumia hiyo dhao kidogo ukuje. Kwanza ukibook na Prudential Travels mambo yako inakuwa nzuri. Prudential Travels, by the way, niwakumbushe, is the best air ticketing company. Wacha kushindia kusave save. Ingia pale wakubukie ndege uende mahali ufurahie. Of course kama nyinyi ni kampuni, sometimes mnataka kuenda mahali, anawabukia nyinyi wote hivyo, anawabukia hoteli, anawabukia kila kitu, and of course they ticket worldwide. Kila mahali unataka kuenda dunia hii, Prudential Travels atakupea ticket ya hapo. Mimi nimekupea siri, ingia pale. Of course kumbuka yeye ukuwa very affordable, very affordable. Ukiingia pale ticket ya ndege unapata, unapata kila kitu to do with traveling, kila kitu to do with traveling, mambo inakuwa nzuri.
Tomorrow.
Pia hii mwaka hatu save, tuna save next year. Hata mwaka ndio inaanza, kwa hivyo
Wewe bosi, unatushow tusisave na unajenga.
Bana. Umejenga hoteli unatuambia tusisave.
Ati 200 iwezi jenga.
Kwani 200 inaweza jenga? Unajua nimewaona kwa comments, nimewaona. Kwani 200 inaweza jenga? Ah, kwa 200 iwezi, tunajua.
Sasa bana.
Eh, so tunakula ile tuko nayo. Tunakula, kujenga ni 2030. Tutaongea. Dhao, wewe uko na dhao unakasirika juu.
Tomorrow for sure.
Hata kama ni Januari, unatuache wawili kwa ndege. Ah, nyinyi wacheni bwana. Eh, nasikianga it's lonely at the top na sielewi ni wapi. Kumbe ni huku. Guys, kujeni mtu join, tuko wawili hapa, very lonely, mimi na mzungu.
The following day.
Nimegundua kila mtu ni mzuri, kila mtu ni perfect kwa relationship. Shida ni ukishika simu yake. Hiyo shida inakuanga hapo. Kila mtu ako perfect kabisa, bora usiguze simu yake, kwa sababu ukiguza simu yake ndio utarealize, ah, KPLC anasema hajaona siku zake. Ndio unaanza kurealize ah. Mbona kwani Safaricom mbona amefika poa, anafika. Shida ni kushika simu. Eh? Relationship mimi na advice, mutaishi kwa amani na upendo, bora usiguze simu. Najua inakuumiza. Unakuumiza usiku, unaona ndio hii unataka kuangalia, but ukiangalia kuwa na reason ya after nimeona nitafanya nini. Kwa sababu wengine mnaangalia simu alafu hujui, kwa sababu kitu unatafuta utapata, ndio hujui ukishapata unafanya nini. So unaanza kulia, ule mwenye makosa amerelax, amelala, anaamka asubuhi, eh, ni nini? Mbona unalia huku? Ah, watu wangu, watu wangu, for the first time by the way, a project of 1.4 million Kenya shillings in Ruiru Kamakis Gikumari. I'm bringing it to you this year 2025 kwa sababu nimesema hii mwaka tunabadilisha mambo na tunasema kila mtu lazima akuwe na shamba. Tuko na shamba hapa ya 1.4 million Kenya shillings na nilikuambia unaweza lipa polepole hadi umalize. Pia kama hauna pesa, tuko na benki, unaingia pale benki wanakushughulikia hadi unapata shamba na mambo yako inakuwa nzuri, utakuwa una sort now later. Fanaka Real Estate, unafinya hizi namba ziko hapa and of course the pages zetu hapa, unafinya, unakuja unapata shamba Ruiru Kamakis. First project in 2025, Tom Daktari nimewatolea discount ya karibu 500,000 kwa sababu ni mimi tu na kwa sababu ni nyinyi. Nimewatolea sasa nauza 1.4 million Kenya shillings. Karibu sana invest in 2025. This time round I can assure you kwamba dhao itanunua shamba. Dhao itanunua.
The next day.
Tukiachana usi move on immediately. Bado wewe ni wangu, sawa? Ngoja ni heal until ni move on. Usijaribu ku move on, kwa sababu tutaachana, nikuje nikupate na mtu na utaniambia ametoka wapi, utaniambia unaenda na watu wengine, hata kama tumeachana. Tujaachana kwa sababu sija move on. Otherwise nitakuona na mtu na nitarudi na mapenzi yetu itaendelea, sawa? Nitajirudisha. Unaona? Unaona vile Airtel wanakurudishia transaction fee, nitajirudisha hivyo. Hmm? By the way, kuna watu hawajasikia hii. Airtel wanakurudishia 50% of your transaction fee kama airtime ukilipa kwa paybill, unarudishiwa kama airtime. Sawa? So anytime unataka kulipia kakitu ukilipa kwa paybill wanakurudishia 50% of your transaction fee kama airtime.
Airtel Money inazidi kukuokolea. You can pay for goods and services at over 2 million paybill merchants. Kisha unarudishiwa 50% transaction fee kama airtime. So, ukipay for something, una get credo. Dial *334#.
The next day.
Unaniona online, unaanza kuniuliza, yani uko online na unijibu, yani uko online na uniongeleshi. Hey, wewe panga line, panga line kama wenzako, ukifikiwa tutakujibu. Hata nikwambie good night saa 1 na unione online saa 4. Mambo ya kusema ati oh, unafanya nini online na uliniambia good night. Wewe tulia, lala kwanza. Kwa nini hujalala? Hujalala kwa nini? Unafaa kulala. Tulisema ulale, sawa? Tulisema lala kwa sababu labda kuna swali umeuliza, naona hii siwezi jibu saa hii, kwa sababu mtu akiniambia mtoto amemaliza form 4 mtafutie kazi, mimi labda sina hiyo kazi, lakini niko na mahali naweza tafutia huyo mtoto apate sponsorship asome. KIPS Technical College wanaweza kusponsor uendelee na masomo. Kama uko pale nyumbani umemaliza form 4 hujapata C plus and above na unashangaa nitafanya nini, nitaenda wapi? KIPS Technical College wako na education funding for deserving students. Eh? Kwa hivyo unaweza ingia pale upate funding uendelee na masomo. Na wako na courses hatari kabisa, wako na ICT, wako na hospitality, engineering wako nayo, cosmetology wako nayo. Yaani unajua ukisikia hospitality pale unajua unatoka unaingia hizi mahoteli kubwa kubwa unafanya kazi hapo. Wanafunza hadi journalism, fashion design. Hivyo piga simu kwa hizi namba ama utembelee www.kips.ac.ke. Ama uingie kwa mitandao pale social media at KIPS Technical. Januari wako na intake, wako na intake April, wako na intake July, wako na intake October. Hizi zote nakumbuka, hata bila hiyo funding courses zao hapa ama masomo hapa ni affordable kabisa. Nakumbuka wako accredited by TVET Authority. Na kama vile unaona hapo, tuko na campuses kadhaa. Our main campus iko Donholm, tuko na campus Kasarani. Of course, bila kusahau tuko na online ama virtual campus Yenye unaweza soma online polepole ukiwa mbali na masomo unapata, na bila kusahau tuko na campuses kadhaa ndani ya CBD. Moja ya hiyo ni Philadelphia campus. KIPS Technical College, your sure path to success.
The next day.
Na tuombe sana tuende mbinguni, kwa sababu vile mnakemea shetani huku, yeah? Ukijipata kwake utaona moto. Naona vile mapasta wanasema choma, kanyaga, kanyaga. Anakuita anakwambia kuja hapa wewe, nikanyage vile ulikuwa unanikanyaga. Lakini kitu inani confuse na hiyo siku ya yenye tutaona dhambi za wengine, kitu itanichekesha hapo ni utakuwa mtu unakaa hivi unaona babako ako na beshte yako wana babako anaona ai, na huyu ni msichana wangu ako na beshte yangu huyu, ni nini hii? Itakuwa ni noma. Hivyo tuombe tu ndio at least tusamehewe, otherwise itakuwa mbaya.